It is obviously season 3 ya Young Famous and Africa. It's one of the people's favorite, including me. Of course, tumeona drama nyingi sana kule ambazo zimekuwa zikiendelea, sio unanielewa? Ambapo speaking about Tanzania, mambo ambayo Diamond Platnumz ameyafanya kule kwenye Young Famous and Africa, man, hapana, hatari kusema kweli kwa afya ya mwanamke yoyote ambaye ana date na Diamond. So wengi wameizungumzia, wengi wamempongeza Diamond kwa kile alichokifanya, though kuna ambao wamemponda and something like that. So this time around, Mama T, Zari the Boss Lady, baby mama wa Diamond Platnumz, kwa upande wake pia amezungumza alipokuwa akifanya one of the interview kuhusiana na Young Famous and Africa na maoni yake. Sasa Tanzania kule tuna mwakilishi mmoja ambaye ni Diamond Platnumz. So kwa upande wake ameulizwa like, Tanzania tunaweza tukamwongeza nani katika Young Famous and Africa mradi kuendelea kuleta ule utamu ambao watu wamekuwa wakiupata kutoka kwa Diamond Platnumz. Zari the Boss Lady amekataa Watanzania kuongezwa kwa sababu anasema Watanzania wengi wamebase kwenye kupenda umbea. So speaking about reality shows, aoni kama kuna Mtanzania ambaye anaweza akafit kwenye Young Famous and Africa kwa sababu kule mambo ya umbea, udaku udaku nini sio mambo yao kabisa. Lakini pia alipoongea zaidi alimfikiria Zuchu, alisema kama Mtanzania mmoja aongezwe, pengine labda Zuchu aongezwe kule kwa sababu Zuchu ni girlfriend wa Diamond Platnumz, na kule big time Diamond amekuwa akimkataa Zuchu na kusema kwamba ni artist wake, ni msanii wake tu ambaye yuko kwenye lebo yake, they are not dating, da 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 da. Dramas ni nyingi, so kama umeiangalia of course utakuwa unaelewa ni kitu gani ambacho nachokizungumzia. Though Watanzania wengi wamemuhatak Zari the Boss Lady kwa kile alichokizungumza kwamba Watanzania wanapenda sana udaku, hawawezi kufit and something like that. Na hapa nataka umsikilize jinsi alivyomwongelea Zuchu kuhusiana na kujiunga na hiyo Young Famous and Africa.
And look at them and it's like, what did you say? I'm your artist, you know? I would love to see that.
Zuchu. Because for us Kenyans, we're going for Tanasha.
Zuchu, yeah. Tanasha is pretty. Tanasha is very pretty, believe me. But she's so reserved. I speak to Tanasha, by the way. We always speak and the kids call each other. But she's this nice, quiet girl, and I don't know.
You don't know.
Yeah, so because that show needs people that are, you know, and Tanasha seems to be so laid back. She's not like, so I kind of feel like Zuchu coming on the show would stir things up all of a sudden.
All of a sudden. Make me understand. What is
Let's have Zuchu. Having Zuchu on the show would be, I mean, I need her to sit there and look at that.
from Tanzania? Do you have someone in mind?
Tanzania. Tanzanian people are not as dramatic as we are. They're so big on gossip. Tanzanians just love udaku. That's Tanzanians. And I don't think udaku would really work on Young, Famous and African. That's for Tanzania. My bad. Come for me, but it is for sure. Tanzanians are so invested in gossip.